Napenda hawatakikani waonekane sana kwa sababu ile kazi wanafanya ni kazi ya muhimu sana. So most of the time tunapenda kuwa chini ya rada ndio tusionekane na maadui na kadhalika. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kukushukuru sana kwa sababu kama aviator, nilikuwa pilot zamani kidogo, nilikuwa kwa jeshi. Najua wakati uliamka ndio ufika hapa saa 3, wakati ulikuwa kwa airport, kutoka kwa nyumba yako ni sacrifice kubwa sana, kwa sababu leo ni Sunday, familia yako inakuhitaji. Wewe umekuja na ndege, umelipa mali yako, umechukua time yako ukakuja hapa. Tunakushukuru sana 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 kabisa, na tunakuombea Mungu ya kuwa siku moja atakujazia kwa hasanat wako. Ya pili, tunaamini ya kuwa Hafsa binti Sirin iko tofauti kidogo kwa zile organizations zile zingine. Sisi tunafanya bila kupiga kelele, bila kusumbua watu, na inaonekana. Ndio umeona pale inasemekana work silently and let your achievement speak. Singependa kuongea leo, ningetaka tukonyamaza na watu waone nyumba imeisha. Ile mpango tuko naye ni hii nyumba ikue 4 floors, ground floor na zingine 4 juu, na inshallah sasa hii tunadaiwa najua milioni 12. Milioni 12. Nitakuhakikishia waziri, hata kama utakosekana, unaona hawa wamekaa hapa, si hawa wanaume, hawa watalipa hiyo pesa. Ninaamini ya kuwa hawa watalipa, kwa sababu tukianza hii kazi tulijiuliza siku nyingi sana, mimi na mama Hawa na mzee yake, tutatoa wapi pesa? Na kila wakati tukijiuliza hii pesa itatoka wapi? Mawe imekuja, mchanga ikakuja, chuma ikakuja, si kwa sababu ya hao wazee wamekaa nyuma yako, lakini ajili ya hawa. Na nawashukuru sana sana kabisa, na naamini ya kuwa hii nyumba itaisha. Hafsa binti Sirin vile inaelekea saa hizi, kwa 100%, 50% wale wanasomea hapa wanasomea bure, hawalipi. Ni orphans, wale hawana baba, hawana mama, na pia wale maskini. Hafsa binti Sirin leo mtu akikufa, mama akikufa, swali ya kwanza wanasema ni nani ametrainiwa na Hafsa binti Sirin vile ya kuosha mtu akikufa? Kwa kila mwezi nafikiri ama kila mwaka tunafanya training ya watu kujifundisha kina mama vile ya kuosha maiti.
Mashruucan asaga ah ee qiimaha badan ee qaaliga ee aada u qurux badan, gaar ahaanna waxaan ugu mahadinayaa wasiirka, in badanna lagu mahadiyey wasiirkeena caafimaadka. Waxaana u sheegayaa ama ka codsanayaa insha Allahu tacaala kaalinta waddankan Kenya hadda aada ugu jirtaa waa kaalintaan ugu baahi badnayn caafimaadka. Maalinkii caafimaadka lagaa dhigay aad baanu ugu riyaaqnay inuu wax badan iskaana bedeli doono oo mataqaanaa isbitaalladanadi iyo mataqaanaa waxaa weeyaan jirooyinkanaga insha Allah wax iska bedeli doono. Welina waan kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayran. Waxqabadna horay baa lagugu yiqiinay meel kastoo lagu geeyaba. Marka insha Allahu tacaala dadku waa badan yahay, waan soo gaabinhayaa. Aad baad u mahadsantihiin gabdhahana, Ilaahay baa ka abaalmarin waxay diinta ay u adeegayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.